Ikiwa ni siku ya tarehe 26 ya mwezi wake wa 4, siku ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpenzi msikilizaji, natumaini uko salama salimini kabisa. Karibu katika uchambuzi wa magazeti wa siku ya leo. Wacha nikuchambulie magazeti haya, nikianza na gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inaandikwa kwamba hakuna kulala zaishtua polisi, ni mabasi madogo ya usiku yasababisha vifo watu 21, kujeruhi 91 ndani ya siku 41. Kamanda Mutafungwa acharukwa, lakini LATRA yasimamia sheria. Utakutana habari hiyo ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia leo ni Ramadhani 24, thamani jiwe la rubi la Dubai utata mpya, ukurasa wake wa pili. Lakini sarakasi za polisi sakata la Madeleka, ukurasa wake wa 4, utakutana habari hiyo kinagaubaga. Lakini katiba mpya serikali tatu suluhu kero za muungano, utapata habari hiyo katika ukurasa wake wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti hilo na kamata gazeti la Jamvi la Habari, ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inaandikwa kwamba Rais Samia, hali ya kisiasa ni nzuri, asema mchakato wa kutengeneza mazingira mazuri ya kufanyia siasa unaendelea, agusia chama kilichokataa kujiunga na mchakato wa majadiliano, asema anazungumza nacho na anaamini kitajiunga na wengine hivi karibuni. Ni katika ukurasa wake wa 4 utakutana na habari hiyo kinagaubaga. Lakini habari nyingine inaandikwa kwamba Kinana, tusichague viongozi wanaonunua watu, ataka wenye sifa za uongozi wasaidiwe kushinda uchaguzi, ukurasa wake wa 4. Lakini TRA yawalegezea wamiliki vyombo vya moto, ukurasa wake wa 5 utakutana na habari hiyo kinagaubaga. Lakini pia bila kusahau jambo la sensa pia linaendelea kutazamiwa, pia tuendelee kutoa ushirikiano pia kwa maandalizi hayo yatakayokuwa yanakuja mbele kwa katika kuhesabiwa, basi tutatoa ushirikiano wa kutosha kabisa. Nikiachana gazeti hilo, kama gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki siku ya leo tarehe 26, ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inaandikwa kwamba mwelekeo mpya Tanzania Marekani, utakutana habari hiyo ndani katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini watumishi waliojenga Ngorongoro waondoke, watumishi waliojenga Ngorongoro waondoke. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumza katika ukurasa wake wa 4, utakutana habari hiyo kinagaubaga. Lakini Dr. Mwinyi akutana na Duni wa ACT Wazalendo, ukurasa wake wa 19 utakutana habari hiyo. Wabunge wamlilia mwenzao kumwaga kesho, ukurasa wake wa 4, habari hiyo utakutana nao kinagaubaga pia. Lakini habari ndogo katika gazeti hili zinaandika kwamba Watanzania waadhimisha miaka 58 ya muungano kivingine, ukurasa wake wa pili utakutana na habari hiyo kinagaubaga. Lakini marais EAC waeleza uongozi wa Kibaki ulivyowagusa, ukurasa wake wa 3 utakutana habari hiyo kiundani zaidi. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa inaandika kwamba kipindi kingine kigumu bungeni ni baada ya kuondolewa na mbunge wake, kikao cha bunge cha ahirishwa kuagwa kesho, bunge latoa mwongozo, CCM nayo yamlilia yatuma salamu. Ukurasa wake wa 4 utakutana habari hiyo. Lakini serikali ya wafunda viongozi wa dini, utakutana habari hiyo kinagaubaga katika ukurasa wake wa 4. Pia TRA yatoa msamaha kwa wenye vyombo vya moto, ukurasa wa 4 pia habari hiyo imeandikwa hapo. Nikiachana na gazeti hilo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele, maelfu wakatisha masomo msingi, CAG anika sababu kuu tatu, ni katika ukurasa wake wa pili utakutana na habari hiyo ndani. Nikiachana habari hiyo TRA yatoa msamaha, najua ni kuhusiana pia na vyombo hivyo vya moto, utakutana habari hiyo ndani ya gazeti hili la Nipashe siku ya leo. Lakini pia Samia uraia pacha haumo kwenye sera ya diaspora, utakutana habari hiyo katika ukurasa wake wa pili ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia chanzo cha ajali iliyoua wanne chawekwa wazi, utakutana habari hii ndani ya gazeti hili la Nipashe pia siku hii ya leo. Katika habari picha namuona pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa katika ziara naona hapa bwana za ukaguzi wa ujenzi. Nikiachana gazeti hilo, wacha nikamate gazeti hili la Mwanaspoti, ukurasa wake wa mbele linaandika kwamba Nabi tunakuja kivingine, lakini kubadili formation zote. Ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti utakutana na habari hiyo kinagaubaga. Lakini UEFA siku ya Jumatano kuna mchezo kati ya Liverpool na Villarreal saa 4 kamili usiku. Lakini ni huyu refa wa Simba Yanga ajadiliwa usiku mnene da, lakini vigogo waingizwa mchecheto. Vigogo waingiwa mchecheto. Lakini pia Yanga vs Simba ni kwamba katika ligi kuu ya Tanzania bara Jumamosi ya tarehe 30 saa 11 kamili jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo huo. Pia usisahau kutoa pia maoni yako kuelekea mchezo huu kati ya Simba na Yanga. Lakini Simba sasa imeamka. Simba sasa imeamka. Kamata nakala yako hii ya Mwanaspoti upate habari hizi kinagaubaga katika kurasa zake za ndani. Gazeti la Raia Mwema, uchaguzi mwaka 2025, vigogo CCM wajipanga, wamwaga mamilioni kupanga safu zao kwa ubunge uraisi, wabunge wahamia majimboni kushawishi matawi na mashina, lakini waliunga mkono juhudi za JPM hoi Kinana atoa onyo. Waliunga mkono juhudi za JPM hoi Kinana atoa onyo. Katika ukurasa wake wa pili utakutana na habari hizo kinagaubaga. Lakini akaunti ya Diamond yafungwa kwa nini? Ukurasa wake wa 4 ni YouTube imeangaliwa na watu zaidi ya bilioni 1, sababu za tajwa. Sababu ni nini? Kamata nakala yako hii ya Raia Mwema utakutana nayo habari hiyo ndani hapo. Lakini mchungaji kizimbani kwa wizi. Wizi gani? Aise, kamata nakala yako hii hapa gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Nikiachana gazeti hilo na kamata gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, ukurasa wake wa mbele, habari kubwa naona imepambwa hapa na marejendari, naweza nikawaita, namzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia bila kumsahau ndugu yetu aliyekuwa rais wa Zanzibari, nazungumzia Sheikh Abeid Amani Karume. Habari kubwa inaandikwa kwamba mafanikio makubwa miaka 58 ya Muungano. Siku kama ya leo tarehe 26 Aprili mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba ofisi ya Rais kuzindua kitabu kitakachozungumzia historia ya Muungano wa Tanzania. Rais Samia aifungua Tanzania kimataifa, wawekezaji watalii kumiminika kila leo. Utakutana habari hiyo ndani ya gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini Majaliwa aagiza watumishi NCAA kubomoa makazi waliojenga hifadhini Ngorongoro. Habari hiyo pia nadhani tumeisoma katika magazeti yaliyopita. Kamata nakala yako hii pia ya gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa shilingi 500 tu. Shaka kazi anazozifanya Rais Samia zinakibeba chama kuendelea kushika dola. Asante gazeti la Wamachinga. Nikatamatisha na gazeti hili la Jamhuri kwa shilingi 1000 tu utapata nakala yako. Habari kubwa inaandikwa kwamba CAG akagua fedha za wahujumu uchumi, ni za waliokiri makosa wakalipa faini kwa DPP, sasa yadaiwa fedha hazikwenda serikalini. Ofisa mmoja adaiwa kuchukua kodi ya nyumba iliyotolewa serikalini kwa pre beginning. Lakini watu waomba fedha za kikosi kazi nazo zikaguliwe. Ukurasa wake wa pili utakutana habari hiyo kinagaubaga. Ikiachana habari hiyo, habari nyingine imeandikwa kwamba mitandao ya mponza wakili msomi, ripoti ya CAG yathibitisha madai aliyoyatoa mwaka jana. Ukurasa wake wa tatu utakutana na habari hiyo imeandikwa hapo, imetanamishwa hapo. Na katika picha hapa namuona IGP Simon Sirro. Katika ukurasa wake wa tatu basi tutakwenda kusoma kiundani zaidi. Lakini kodi ya wamachinga haiendeshi nchi, ukurasa wake wa 15. Lakini habari ya michezo kule ndani tutakutana nayo katika ukurasa wake wa 4 ikiandikwa kwamba Fiston Mayele kutetema mbele ya Inonga, ukurasa wa 24. Habari hiyo utakutana nayo kinagaubaga. Lakini kero za muungano zinavyotatuliwa, ukurasa wake wa 14. Mfumo wa umeme SGR kujaribiwa, ukurasa wake wa 4. Hili jambo la muungano pia litatazamwa pia kwa jicho la pili. Mimi ningekuwa binafsi ningeomba litazamwe kwa jicho la pili kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo pia wenzetu huko pia wanavifanya.
Basi asante sana kwa kuendelea kuichagua Aza Media. Endelea kuwa karibu hapa ili uendelee kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutufikia. Asante sana.